Ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, sasa naomba swali langu namba 704 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali inayo mikakati mbalimbali inayolenga kutokomeza ukatili dhidi ya watoto hapa nchini. Mikakati hiyo ni pamoja na kuboresha vituo vya huduma kwa wateja ili kuwawezesha wananchi kupata elimu na kutoa taarifa za vitendo vya ukatili kwa wakati, kutoa huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia kwa jamii na kutoa hifadhi ya dharura kwa manusura ya vitendo vya ukatili, kuratibu madawati ya jinsia katika maeneo ya umma na kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuimarisha uendeshaji, usimamizi na uratibu wa mabaraza ya suluhishi na migogoro ya ndoa. Mheshimiwa Spika, mikakati hiyo imebainishwa katika mpango kazi wa taifa wa pili kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto pamoja na sera ya jinsia ya maendeleo ya wanawake ya mwaka 2023 kwa lengo la kukubaliana na vitendo vya ukatili ikiwemo mauaji yanayotokea kwenye jamii kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, wakati ukizungumza na wakati ukisema namba ya swali lako umesema 704 badala ya 709. Kwa hiyo inabidi kumbukumbu zetu za bunge zikae sawa. Hayo ndio majibu umepewa. Sasa una nafasi ya kuuliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Nimeona mikakati ya serikali na ni mizuri, lakini sijaona mkakati wa kuishirikisha jamii yenyewe katika ulinzi dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Sasa je, serikali haioni haja sasa kuishirikisha jamii moja kwa moja katika ulinzi dhidi ya vitendo hivi kama ambavyo wanafanya wenzetu wa jeshi la polisi katika dhana ya ulinzi shirikishi? Swali la pili, kwa kuwa vitendo hivi kwenye jamii vinatokea mara nyingi, Watanzania wenzetu wanapoteza maisha. Sasa je, serikali haioni haja ya kushirikiana na viongozi wa dini katika kuwajengea, katika kuwapa elimu wananchi, kwa sababu vitendo hivi vinashirikishwa na mmomonyoko wa maadili vile vile na hofu ya wananchi kupoteza hofu ya Mungu, na wanaojenga hofu ya Mungu na maadili ni viongozi wetu wa dini. Sasa serikali haioni haja ya kushirikisha viongozi wa dini? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swala lake la kwanza, serikali imekuwa ikishirikiana na jamii katika kutekeleza afua za ulinzi na usalama katika jamii, na ndio maana kamati zetu zinaanzia katika vijiji, mwenyekiti wa kijiji hadi taifa, kuhakikisha na kuwapa elimu ya ulinzi na usalama kwa jamii ili wananchi wawe na uelewa kuhakikisha kwamba usalama katika nchi unakuwa vizuri. Swali lake la pili, serikali wizara inashirikiana na viongozi wa dini katika kutekeleza mpango wa pili wa MTAKUWA. Viongozi wa dini wamo katika kamati ya ulinzi na usalama, na kamati hiyo inaanzia kuanzia vijijini hadi taifa kuhakikisha mpango wa pili wa taifa wa MTAKUWA unakamilisha sheria zake na hatua zake, na viongozi wa dini kuhakikisha kwamba wanatoa miongozo na makongamano katika jamii kutoa elimu ya kutokomeza ukatili dhidi ya vitendo vya wanawake na migogoro ya misongo ya mawazo. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa kuwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia vimekuwa vikiongezeka kila mwaka. Sasa nitaka kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, je, serikali iko tayari kupitia vifungu vya sheria, kwa sababu vimekuwa vikikinzana na kuchochea changamoto hii? Kwa mfano, kijana wa miaka 18, sheria yetu inamtambua ni kijana anaweza kuoa na kuolewa na anaweza kupiga kura kwa sababu anaweza kutambua mazuri na mabaya. Lakini ikija kwenye adhabu, kijana wa miaka 18 na ambaye yuko chini ya miaka 18, adhabu ambaye amelawiti na kubaka, adhabu yake ni siku 30 na kuchapa viboko.
Kwa hiyo nitaka kujua, je, mko tayari kufanya mapitio ya hii sheria? Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu suala la Mheshimiwa Rose. Tume ya Serikali kwa kushirikiana na Tume ya Kurekebisha Sheria ipo katika hatua za kuendelea kurekebisha sheria za adhabu, na tutapokamilisha tutaileta katika bunge lako tukufu ili kuhakikisha sheria hizo zinapitishwa na adhabu zinazotolewa zinastahiki kwa mtu ambaye mtuhumiwa amefanya vitendo hivyo vya ukatili. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nimemwona Mheshimiwa Mariam Mwinyi, lakini subiri kidogo nipate jina lako la kati, maana nikiita tu Mariam Mwinyi isije ikaonekana ni Mheshimiwa First Lady wa Zanzibar. Ngoja nipate jina lako la kati hapa haraka, ama wewe nikumbushe. Haya, Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni juzi tu mtoto mwenye ulemavu wa albino Sengerema amenusurika na kifo. Je, serikali inatoa tamko gani kuhusu jambo hili ambalo linaanza kutoa mizizi mikubwa katika nchi yetu?
Najiuliza kama ni la kwako au ni la mambo ya ndani ya nchi. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu,
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ummy Nderiananga.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda ni mjibu Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi kumwambia kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa taarifa ya serikali, lakini serikali imekwisha kutoa maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa yote, lakini na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba wanaimarisha ulinzi na usalama kwa watu wenye ualbino. Lakini Mheshimiwa Spika, tuseme tunaendelea kuwapa elimu wa Tanzania, kuendelea kuwathamini na kuwajali watu wenye ualbino ili wasiwadhuru. Na sisi tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu Mheshimiwa Spika jambo hili, na tunawataka pia walezi waendelee kuwa karibu na watoto hawa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.